Na basi assalamu alaikum tena ndugu wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine tena nikukaribisha twende sambamba kabisa nami wananiita Mr. Golden Voice, sauti ya dhahabu, sauti ya falme la kwanza lenye vidole sita Tanzania. Unyama ni mwingi, unyanyi ndodoi, unyanyindo. Ukisikia unyanyi ndodoi, bwana, kama we ni mtambika, kaa mbali. Hii mashine baba, chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Ustaz Kapanda Abbas Kapanda the Big Boss, na bila kusahau pia ni chini ya usimamizi mkubwa wa mzee mzima wanamuita Afande Mwakibole, Mwakibole Afande, mzee wa kazi kama kawaida tena. Hatimaye tunaendelea kusonga mbele na picha yetu nzuri wanaita Love and Sword. Hii ni picha mpya kabisa, Love and Sword.
漫画，不为成幻想，荆棘中成长，我心在暗夜绽放。
Love and Sword, tunaenda kuanza episode ya kwanza kabisa. Picha wanaita Love and Sword. Hii ni mpya, yani kitu ni mpya baba, na ukumbuke Guardian of Dafeng inaenda mwishoni. Kwa hiyo na mimi nimeona tu bora niunganishe, sababu pia hata hivyo simu zimekuwa nyingi. Six, mbona umechelewesha hizi wiki? Wazee, nilikuwa busy kinoma noma, mambo ni mengi. Kwa hivyo sasa baada ya kurudi mzigoni, narudi nikiwa sambamba kabisa na mashine hii hapa wanaita Love and Sword. Hii ni episode ya kwanza. Aha, episode ya kwanza kabisa, yani kipengele cha kwanza, Love and Sword, mapenzi na upanga au upendo na upanga. Katika jangwa kubwa, kati ya yale majangwa makubwa ambayo yako huko kusini mwa China, pembezoni mwa milima mikubwa, jangwa kubwa liko hapo. Kuna mtu mmoja anaitwa Yan Shao. Leo bwana Yan Shao alikuwa anakuja huku jangwani, na bahati mbaya huku jangwani kulikuwa kuna jambo limetokea. Kuna binti mmoja anasema alikuwa ametekwa binti na amekula adhabu ya ajabu kweli kweli. Yaani binti alikula adhabu baada ya kuwa ametekwa na kutundikwa katika hiyo sehemu. Sasa Yan Shao alikuwa anakuja. Wakati mwanaume anakuja, kumbe bwana kuna kikosi kilikuwa kinamvizia tayari. Maana yake ni kwamba aliwekwa mtegoni, walijua tu lazima atakuja. Sasa hawa hapa wako vizuri, unaambiwa hawa ni mabanditi, wako vizuri ile mbaya. Nyie pumbavu, nawezaje kuingia katika Ghost Valley? Amuogopi kufa? Anasema ah.
可愿给条活路走。
Akaambia kama mtakuwa tayari kunipa njia basi sawa.
回国
Unaelekea wapi? Akaambia naenda katika sehemu ya Soul Repeating.
学费鬼
Nasikia kwamba kuna kitu kiko pale, nataka nikaone mwenyewe.
全来
Kwa hiyo umekuja kwa ajili ya kumkomboa mtu.
他们三魂
Sasa tupite sisi kwanza, na hapo ndo utaenda. Akaambia okay, hamna information yote katika hii dunia. Weka information. Huyu mtu ni hatari. Wao wanasema hakuna information katika hii dunia. Dunia mtu anaweza kaenda mahali popote. Charlie anasema. Sasa wanakuja, cheki pigo yake si mchezo. Ha! Bablijo anawapiga huko, anataja hizi style inaitwa riposte gate na inaitwa break, yani vunja. Sasa wanakuja, anapigwa nini huyu? Zikapigwa zile tupu. Baada ya hapo alipita na mashine hiyo baba. Ha! Unapigwa na kupewa somo kwamba hii ni pigo gani? Wood gate break. Hiyo hapo. Aha. Wanakuja. Panga inalia si mchezo mjomba. Hiyo hapo inaitwa shock gate. Aha. Inaitwa sealed gate, yani funga geti. Baba, yani funga geti na death gate zinaendana kidogo, ni kama vile mtu anaipiga mashabarari. Na hii hapa inaitwa life gate. Maana yake ni anaua. Yaani ile funga geti information imeshavunjwa. Hii ndio information yao wajinga. Walisema kwamba wana information. Jamaa anasema maisha hayana information. Kwa hiyo akavunja hiyo information ambayo wao wanasema. Alafu mbeleni ndipo anamuona huyo msichana ambaye alikuwa ametekwa. Huyo msichana alitekwa. Anaitwa Rong Shukwang. Anatoka Yuchi Mana, yani katika himaya ya Yuchi. Rong Shuang, huyu hapa binti ameteswa vibaya mno. Baada ya kutekwa, alikula kichapo cha kutosha na akafungiwa hii sehemu, ama akafungwa hapa. Sasa baada ya muda ndo anakuja kugundua kwamba ishateseka, nimefungwa, nimening'inizwa hapa. Yuko hoi bin tabu tabani. Sasa alivyoangalia kuna watu wanakuja.
飞天。
Wow, jangwa zuri. Alafu kuna mabandit wanakuja hapa. Hawa wana madara za aura. Anaisikia nini kinaendelea? Rong Shukwang, sikutegemea kama ungeli survive mpaka leo.
第一刀
Kumbe ndo maana Yuchi Mana wanakubali.
我的名
Ala, Rong Shingwan, kwa hiyo ndo mimi eh? Ah, aibu sana. Siku 3 na usiku mara 3. Hakuna mtu yeyote kutoka Yuchi Mana aliwahi kufanya ama kufika ndani ya Ghost Valley na akapona. Basi wewe ni ufunguo muhimu. Ambaye mafala. Ambaye boya umeishia hapa.
实在
Siku 3 bila chakula wala maji na bado uko hai.
谁啊？
Anauliza nyinyi ni kina nani? Kwa nini mnajaribu kutaka kuniua?
丫头啊，
Wewe wewe. Hata kujifanya una akili. Au ubongo wako umestop nini?
就是
Sisi ni four wandering hasa.
都不应该忘记
Tunaitwa Green Robber. Yaani kuna wako watatu manake wana majina yao Green Robbers, Yellow Robber.
啊，就是你的动向。
Anaambia, unaona hichi kichwa ni mwenzetu kafia kwenye upanga wako. Sasa kwetu leo utoki. Hebu ngoja kwanza. Au mimi ni shujaa? Yaani kama shujaa mwenye manguvu. Binti anasema. Sasa kama ni hivyo, kwa nini nimefungwa hapa? Wakati huo yule jamaa alikuwa anakuja kwa ajili ya kumsaidia binti. Huyu hapa. Bonge moja la mnyama. Binti anasema haiwezekani. Kuna mwingine anakuja. Huyu atakuwa anakuja kuniua mimi. Anasema ngoja kwanza.
不如二
Haiwezi kuwa na tiger wawili kwenye mlima mmoja. Hawa watu huyu hawezi kuwa mwenzao. Maana huyu kaanza kavalia mavazi mekundu. Huyu hapa. Binti alimuona huyu itakuwa ni shujaa amekuja kunisaidia. Wewe shujaa, njoo nisaidie shujaa.
救我！
We, hawa vibaka watatu kapitishwa mashine hizo. Jomba kakataa, wanakuja si mchezo. Bablinyo. Binti akaona mama, lakini kamekuja na damu, ina maana kuna mtu kakatwa au mimi ni kweli imemkata mkononi pale kidogo. Mama, unanisaidia au unajaribu kuniua wewe? Nakata moto. Akakata moto. Huyo hapo anakuja kichurachura. Alipewa hiyo ni stop kick. Ndio nilitaka kuambia kwamba stop kick na killing door zinaendana kidogo. Tupa mnyapio. Aya, mwanaume anakuja. Hey! Huyo hapo na kiparangoto yake. Alipewa. Hiyo ni buti. Manyundo nyundo. Wakaamua kumpiga Monday, Tuesday, Thursday, Saturday, Friday, Sunday. Leta mnyapio, mwanaume anazuia. Hawa jamaa kupiga Monday lazima kuumize. Hiyo ndo kawaida yao. Sasa leo amekutana na mtu ambaye ni hatari zaidi. Sasa watu walikula mateke. Si mchezo. Huyu kaja na limkasi lake. Mama, inauma. Wenzake wanakuja, kakataliwa. Stop kick ya juu kwa juu huko. Limekata moto. Huyu anakuja. Na mnyapio umetupwa. Wanahama namna hiyo. Hawakatagi tamaa. Nilikuwa sijafa. Ya maana alikuwa anajifanya kafa. Aha. Akafunua sasa. Ni mimi. Ni mimi huyu. Akapiga mluzi ili farasi wake asogee pale. Akamchukua binti, kisha huyu shujaa anaondoka na yule mtoto wa kike. Au sio? Alimchukua binti na kuondoka naye. Jamaa alimchukua binti na kuondoka naye. Baadaye ilipaswa kumtibu binti. Mgongoni alikuwa na chata fulani ambayo imechorwa. Na inavyoonekana ni kwamba binti kama kuna kumbukumbu kazipoteza, kwamba yeye ni nani, anatoka wapi, wazazi wake, sekti yake. Manake hapo zamani sisi huko China tulikuwa tunaishi kwa sekti. Huyo binti ndio hivyo. Jamaa anasema kwa hiyo hii ni sumu. Si ndio? Yaani hivi ni sumu. So what happened? Mambo ni mengi. Nini kilitokea na kwa nini huyo binti yuko pale? Kiongozi Rong Shukwang amechukuliwa na hao watu, ni mtu kutoka Yuchi Mana. Hakuna mtu kutoka Yuchi Mana anaweza kufanya, yani anaweza kufanya kitu kama hicho. Akamwambia okay, wakamate. Amebeba sawa. Huyu mtu akapewa ishara kwamba wakamate. Na huyu bosi hatukuiona sura yake. Wakamatwe. Hawa watu kutoka Yuchi wakamatwe. So binti akiwa hapa, Hicho ndo kinachokuja kwenye akili yake kwamba ametundikiwa drip na nini.
再也没有。
Hamna kitu katika hii dunia ambacho najali tena. Haya ni mambo ambayo binti anayakumbuka kichwani mwake kwamba aligongwa na gari, ndio maana yuko hospitali, lakini kuna mtu alikuja akamuokoa wakati gari inataka kumgonga. Kwa hivyo haikukamilika moja kwa moja kumgonga. Sasa hapa anafungua macho. Wakati anafungua macho, kuna bwana mmoja yuko pembeni yake, ndiye anayekula zake, anakunywa zake.
啊！
Anashangaa, ha? Nini kimetokea? Ina maana uokoaji umefeli?
我送走了，我在现代，
Mbona kama niko katika dunia tofauti na nimetoka katika modern world? Nini kimetokea hasa?
让我想想，
Hapana, hebu ngoja nifikirie.
你的反应似乎不想。
Uonekane kama unataka kuishi, maana umeshasaidiwa tayari.
是，我就应该死，
Ndio, ni kwamba nimekufa tu. Akajipiga, inauma. Hatima yako haijawahi kwenda vizuri. Ulikuwa unconscious muda sio mrefu, lakini umesurvive.
也不
Na hii sio ndoto. Hii sio ndoto wala mazingaumbwe.
平
Lazima nitakuwa niko katika parallel world. Na situation iko kama hivi. Sasa nitapata njia hata ya kurudi kweli, au nikubali tu hatima yangu na kusonga mbele?
十字路口。
Hii ni crossroad nyingine ya maisha hii tena. Tumesemaje? Amna.
敢问这位大侠，
Labda nikuulize, jina lako unaitwa nani shujaa?
烈焰少年城，
Siku zote inakuaga hivyo, kuna sehemu ambayo vijana wanafanya kila kitu.
一个名的名
Basi inaonekana kama ni title maarufu sana. Kaambia hapana, si mtu yoyote, ni kitu ambacho nimetengeneza tu.
随口一说，
无名的，我
Anajisemea wewe maarufu sio maarufu, utajua. Jina langu naitwa, najulikana kama Yan Shao.
燕少，
燕少大侠，
Oh, Master Yan Shao kumbe.
什么兄弟？
Hauna ndugu yoyote labda ambaye amekufaga? Kaambia hapana.
那我也没有。
Sasa sijakukopa chochote, yani deni lolote, labda romantic debt au nini? Kaambia hapana.
那你救这女的干嘛？
Sasa kwa nini umemsaidia mwanamke? Kwa nini umenisaidia mimi yani?
赶上了。
Okay. Siku ilikuwa nzuri. Haya basi sawa. Unajua mwenyewe.
啊，进啊，
Mungu wangu, kuna nyota nyingi. Basi binti akateremka na yeye, wakakaa hapa kwa ajili ya mapumziko. Jiangalia, unajua ameshazoea kujiangalia kwenye kioo na nini. Hasa kwa kioo.
镜子吗？
Shujaa vipi una kioo? Yaani ka kioo hivi.
你看我像那种随时
Inaonekana kama mtu ambaye anajali kuhusiana na kioo ama anaweza kubeba kioo mahali popote. Yaani ukiniangalia ni mtu ambaye anaweza kubeba kioo mahali yote.
借我一下。
Basi acha nichukue upanga wako mara moja. Sawa? Jiangalie kwenye upanga.
我的玉
Grandma Jade. Yaani Jade ya bibi. Hashangaa hii inakuja. Nimekumbuka ile ajali ilivyotokea, nilikuwa nimeshikilia hii jade ya bibi ambayo alinipatia.
奶奶
Sasa kwa nini upanga pia una jade kama ile ile ambayo wanasema ni jade ya bibi?
是连接两个时空的关，
Au hii ndo key ya mimi kuwepo katika dunia zote mbili?
要吧？
Shujaa, upanga wako una jina, lazima utakuwa na jina eh? Jamaa kawai akauchukua upanga.
上进，
Zuelang Sword ni maarufu sana.
也不
Akamwambia hapana. Nani amekupatia? Akamwambia ni mwalimu wangu. Binti akashangaa, mwalimu wake.
一位隐士高人，所以你想拿它来做什么？
Wewe unataka kufanyia nini? Yaani unapanga kufanyia nini? Akachukua. Lengo lake alikuwa ni kujiangalia kupitia ule upanga. Akajiangalia.
好像还可以。
Wow. Kumbe inaonekana mrembo eh? Si mbaya.
书
Rong Shukwang. Shukwang. No, itaira kabisa hii.
一任装疯卖
Ambaye mimi sio adui yako. Huna haja ya kujifanya mjinga kwangu.
艺了。
Usiniambie kwamba kweli eti umepoteza kumbukumbu, Rong Shukwang. Well, itakuwaje kama nikisema kwamba sikumbuki? Umesahau hata jina lako mwenyewe?
我脑子现在，
Anasema akili yangu iko empty. Ile Mystic Ice Jade imedamage ubongo pia, au sio? Labda ni kweli, ngoja nilale zangu. Utakumbuka baada ya muda.
大侠，你说那个什么？
Wewe shujaa, ongea. Hiyo ice ambayo umeitaja au itakuwa ni kama ile ya Yuchi maana
拿我换那个什么什么？
ambao wazee watatu wana hebu kini ipi kwanza?
Ngoja kwanza. Wewe umpoteza kumbukumbu.
多
Una maana gani kwamba watu wanasema Yuchimana Rong Shukwang ana sword skills na nguvu?
出南是个谋 略 之
Kuna mtu ambaye aliweza kusema kwamba ni mjinga alafu ana calculating nzuri.
龙书狂
Zaidi yote ni kwamba Rong Shukwang anajulikana kama mtu katili na mtu hatari.
所以说嘛，不可信，
Anasema kabisa hizi habari ni za uongo tu, habari za uongo.
关都走一遭了，
Kwanza alikuwa katika mlango wa kifo.
也是有可能的。
Ni sawa tu kwa mtu kubadilisha title.
你问的问题太多了。
Unauliza maswali mengi sana. Chagua moja unataka kuuliza na nitakujibu.
你为什么救我？
Aha. Kwa nini umenisaidia? Kamrushie, shika. Bounty order. Bounty order. Kuangalia 300 golds.
我这
Gold 3,000. Mimi ndo na thamani hii.
一步一
Hata kamari akamwambia siwezi kusema kukaa hapa muda mrefu.
位大侠，
Ngoja subiri shujaa. Jamaa anaondoka. Maana binti ana hiyo thamani. Anadai je, ni kweli ana hiyo thamani? Bwana, twende na episode inayofuata. Wanasema ilikuwa ni katika episode ya kwanza. Twende episode ya pili. Rong Shuang amekuja kukombolewa kwa bei kubwa na huyu shujaa akalipwa pesa nyingi huyu jamaa. Anampeleka wapi sasa? Hebu twende tuone. Hii hapa wanaita Love and Sword.